Masikini Elon Musk akutwa na majanga, utajiri wake kuporomoka. Bilionea namba moja duniani Elon Musk amepoteza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12 sawa na trilioni 29 za Kitanzania ndani ya saa 24. Hii ni baada ya kampuni yake ya magari ya umeme kutangaza kushuka kwa mapato yake kwa kiwango cha kihistoria. Ripoti ya fedha ya robo ya pili ya mwaka 2025 iliyotolewa na Tesla inaonyesha kwamba kampuni hiyo imepata mapato ya dola bilioni 19.6, kiwango ambacho ni pungufu kwa zaidi ya asilimia 15 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana, na ni mara ya kwanza kwa mapato ya Tesla kushuka kwa kiwango kikubwa hivyo tangu mwaka 2020. Kuporomoka huko kumeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wawekezaji na kusababisha thamani ya hisa za kampuni hiyo kushuka kwa zaidi ya asilimia 12 kwenye soko la hisa, hali ambayo imechangia kuporomoka kwa utajiri wa Musk. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, utajiri wa Musk sasa umeshuka hadi kufikia trilioni dola bilioni 399.5, ingawa bado anaongoza kwenye orodha ya matajiri duniani akifuatiwa na Bernard Arnault wa kampuni ya LVMH. Musk ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya SpaceX na X zamani Twitter, amekuwa akikabiliwa na changamoto mbalimbali za soko na ushindani mkali kutoka kwa wazalishaji wapya wa magari ya umeme hasa kutoka China. Wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wanasema kushuka kwa mapato ya Tesla kunaweza kuashiria mabadiliko katika mahitaji ya soko la magari ya umeme, hasa kutokana na kuongezeka kwa gharama za uzalishaji na ushindani mkali wa bei. Hata hivyo, katika taarifa yake kwa wawekezaji, Musk amesema kampuni hiyo itaendelea kuwekeza kwenye teknolojia mpya na hata kupanua uzalishaji wake duniani kote, hasa katika masoko yanayoibukia kama Asia pamoja na Afrika.